Kama nilivyokuambia jamaangu Kamoyo, hali hapa kijijini bado siielewi, kwa sababu kitendo cha kutoka mke wangu mimba, yani imenichanganya sana kiufupi, na ukizingatia sana sana kwamba mke wangu mimi ndo tegemezi, kwamba tupate kamtoto na sisi japo tulee, bado inanichanganya sana, yani bado sielewi, yani sielewi nifanyeje yani. Na hapa hali ya hapa kijijini ukicheki bado ni ngumu, ni ngumu. Yani mazao yanakufa, yani kila kitu, visima vyote vinakauka maji. Yani kiufupi bado mimi sielewi yani cha kufanya.
Yaani kwa ushauri wangu inatakiwa hili swali tuwe nalo makini sana. Maana mbona kijiji cha Nzitu kiko vizuri, kinaenda maendeleo mazuri. Kwa ushauri ninaokupa, tujaribu kutafuta njia ya kumaliza hili tatizo, ili na wewe pia uwe katika nafasi ya kuonekana mwanaume kwenye nyumba. Hichi kijiji chetu cha Gamba kimekuwa na matatizo, mvua hazinyeshi, maji hayapatikani, chakula kinakuwa ni shida. Kuna siri gani imejificha hapa? Matatizo ni mengi kama hayo, mkeo mimba imetoka, watoto wengi machizi mtaani.
Ni kweli. Lakini ukizingatia kwa hali hapa kijijini bado ni ngumu. Na hata mtu ukimpa hai bado anakununia na kuona kama wewe mchawi wake yani. Nahisi hamna amani kwa sasa hivi. Kwa ajili kila nikifikiria maana bado yani si.
Kwa ushauri mzuri, wanaje tukiitana wana kijiji wote tumuite na mwenyekiti ili tujue hili swala. Maana hili swala ni siri nzito sana imejificha. Kusanyana wana kijiji tupate. Maana kijiji chetu hakina mvua, chakula cha shida, maji ya shida.
Hivi mwenyekiti mwenyewe ndio yule kwamba ukimpelekea taarifa yote anapuuzia. Na kila mtu sasa hivi anahangaikia hali yake. Hali ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu hapa kijijini. Hapana. Ila subiri, nitakwambia kitu. Maana kuna kitu ndani yake.
Sawa, tutakutana kesho asubuhi ili tujue hili swala tunafanyaje.
Naona maji yameshuka sana. Inaonekana kijiji hichi wote wanategemea hichi kisima.
Ndio mume wangu, kama unavyojua na kijiji wote wanakitegemea kisima hichi.
Inabidi tutafute mtu ili atoe haya matope ili kizidi kuwa smart.
Ndio mume wangu.
Usijali. Kila kitu kitaenda sawa.
Lakini nilikuwa naomba ukamwambie kakaangu juu ya matatizo yangu nilionayo.
Sawa. Lakini si unajua kabisa kwamba pale unatakiwa uende kwa tahadhari sana kwa ajili Ongole na Gamba ni vijiji viwili tofauti. Kwa unatakiwa uende kwa tahadhari sana.
Ndiyo mume wangu. Lakini si unajua matatizo niliyoyapitia. Kakaangu inabidi ajue.
Acha nimalizie kile kiingwe. Alafu mida jioni jioni nitaenda. Au sio?
Sawa mume wangu.
Enjoy basi kidogo. Namna hiyo. Kama nilivyokuambia kwamba mke wangu imemkuta changamoto, ile mimba imetoka na bado hali yake sio nzuri kiafya. Hivyo bado sijaelewa ni jinsi gani nifanye.
Pole sana shemeji yangu. Alotoka ni mjomba wangu na alobeba mimba ni dada yangu. Kwa hiyo nakupa pole sana shemeji yangu.
Asante.
Ila shemeji, kuna kitu nataka kukushauri. Nahitaji uhamie pale nyumbani. Japo unajua katika vijiji vyetu viwili kuna ugomvi.
Kweli shemeji, unapenda sana niishi pale. Lakini ukizingatia sana sana kati ya Ongole na Gamba ni maadui wakubwa sana. Wanakijiji wa pale wanaweza kanizuru na kunipotezea maisha mimi. Hivyo naona shemeji, hili swala ni gumu sana.
Hapana shemeji. Mimi ni mzaliwa wa pale, wazazi wangu wamefia pale. Wewe ukija pale kutakuwa hakuna shida. Mbona hata kwenye harusi yako hawajakuua shemeji?
Sawa. Acha nipate muda kwanza nifikirie.
Alafu nitakupa jibu.
Natumaini majibu yatakuwa mazuri shemeji yangu.
Yeah.
Basi mimi nikuache, nikutakie safari njema.
Basi sasa.
Hey, hey. Fatuma, umefuata nini hapa? Kilichokuleta hapa kijijini nini? Wewe umeshatusaliti. Watu wa Ongole na watu wa Gamba ni vitu viwili tofauti. Wewe umeamua kutusaliti, umeenda Gamba, umeolewa Gamba, si ndio? Ina maana wewe sio mwanafamilia wa Kingole tena, si ndio?
Unaniuliza we kama nani? We kama nani? Mimi hichi kijiji chetu nakuja muda wote ninapojisikia, nimezaliwa Ongole na nitakuja masaa 24 muda wote. We mzee vipi? Wewe umetumwa nini?
Nisikilize binti. Nakuchukia wewe na familia yako yote. Ndiyo chanzo cha chungu kupotea hapa kijijini. Sasa mmepanga mipango yenu uolewe kule ili mje muibe chungu. Sasa mume wako kaja na kaka yako mwambie. Nitawaonyesha. Nawachukia sana familia yenu.
We mzee vipi wewe? Usinipotezee mimi muda. Wewe umetumwa nini? Achana na mimi. Umetumwa nini?
Wewe unijue vizuri. Nitaifanya hiyo shughuli yako.
Ujue nini wewe?
Jafeti. Unajua juzi nilienda kwa blaza. Ameniambia kwamba tuweze kuhamia Ongole. Nikizingatia sana sana kati ya Ongole na Gamba ni vijiji viwili vyenye uadui mkubwa sana wa muda mrefu. Sasa kwa bado inanipa wasiwasi sana kuishi kule. Usalama wangu utakuwa mdogo sana.
Lakini kama amekutishia kakaangu na kukwambia hivyo, atakuwa amelizia, kutakuwa hakuna shida yoyote.
I say, hii itakuwa ngumu sana.
Acha uoga. Nadhani kakaangu mpaka akakwambia hivyo kakuaminishia, nadhani hakuna shida yoyote.
Nitafanya yote kwa ajili ya mapenzi yangu juu yako na si vingine.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo tutaondoka.
Kwa sababu ya upendo wangu juu yako nitaenda.
Sawa.
Kweli?
Kweli nimekubali, kama umekubali twende tu.
Basi sawa.
Siku zote baby nakwambia, kipofu simsemeshi kwa ishara, kila nikikusisiti na bubu simsemeshi kwa sauti, kamwe hatakuelewa.
Kamba. Umefanya nini Kamba?
Nimefanya nini kuhusu nini?
Hujui ulichokifanya? Unatambua fika watu wa Gamba na sisi watu wa Ongole ni maadui. Jana ulikuwa unaongea nini na yule mtu?
Kwa na mipaka ya kuongea shemeji yangu? Au hujui kama mimi kaniolea dadangu?
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Fungua masikio yako haya, yasikie vizuri. Endapo nitagundua unashiriki katika hili, Kamba, utanichukia. Nikwambie tu, kama amekutuma na mimi nakutuma wewe ukawaambie. Wao pamoja na mifugo yao nitaangamiza kwa makaburi yote.
Jamani yanga uya chikochezo yanga uya manga umpera yanga uya hiye hiye yanga uya hiye hiye yanga uya huye huye mama huye huye mama huye huye.
Mmeamua kunifuata huku? Mmeamua kuja mpaka huku? Wewe juzi tuliongea nini wewe? Kwa hiyo umempelekea taarifa huyu kenge wako uje naye huku, si ndio? Nyie mshakuwa watu wa Gamba. Mmefuata nini kijijini kwetu? Hii vita mlioanzisha. Kijana. Kijana, mipango yako yote naijua. Unashirikiana wewe na huyu dada. Nyie si ndio mshirikiana kuiba kile chungu? Mnataka kutuangamiza, si ndio? Hatuangamii mpaka mtangamia nyie kenge nyie. Na wewe Nadhani juzi hujanisikia kabisa. Wala hukunielewa nilichokuwa nakwambia. Kwa sababu huna kitendo ulichokiona, si ndio? Sijakufanyia ile kazi. Lile jivu nilokuambia litabaki. Ndio hili hapo umelileta. Mimi sichezewi. Sichezewi. Mnataka kuniangamiza, chungu kimepotea. Nyie mnahusika. Bila shaka mnahusika. Ndio maana umeona muje muangalie mhakikishe kweli kimepotea, si ndio? Wewe hasa wewe kenge wewe. Na hakikisha. Na hakikisha nakufanyia kitu. Wewe unanijua vizuri. Unanijua fika. Sio kama nakutishia. Mbona mnaweka roho yangu mashakani nyie? Mna nini? Toka chungu kimeibiwa sina amani. Fatuma! Wewe kijana wewe, wewe kenge wewe. Sasa mmenirahisishia vita. Mmenifuata wenyewe hapa. Nitakuwashieni moto. Sijawahi kushindwa. Na katika hili tutajuana, tutatambuana. Na ahidi haki ya Mungu wallahi tutatambuana.
Mwa dunia.
Abe.
Nimekuja hapa kufuata jibu lile swali nilokuambia jana.
Hakuna shida.
Sawa. Nitakuwa eneo gani?
Kwa kule chini.
Sawa.
Shamba langu lile la kule chini.
Basi sawa. Mimi nitakuja naye baadaye, nije mlete hapa ili ukamuoneshe.
Ila sasa uniahidi, anafanya kazi vizuri huyo mtu?
Naamini shemeji yangu atafanya kazi vizuri. Maana anisamia tu muda sio punde. Tunafahamiana toka muda mrefu sana, wazazi wangu nawafahamu, sidhani kama utakuwa na tatizo lolote ile.
Mimi nakuamini. Kwa hiyo naomba uwe umeniletea mtu mwaminifu. Hii ni kazi.
Basi sawa, mimi nikuache kwanza ili niende nikawachukue ili uje kuwaona ili ukawape hiyo kazi.
Haya, karibu.
Haya.
Mimi sikutoi sasa.
Haina shida.
Haya.
Haya. Shemeji.
Ndio.
Lile swala la kuhusu kazi, mimi nimeenda kule kwa mhusika wa kazi.
Ndio.
Na kweli kazi tumepata.
Ndio.
Hivi basi jioni tutakuwa tuende kwenye yule mtu wa kazi akatukabidhi kazi.
Nashukuru sana bwana shemeji. Unaonekana bado una nia sana kutusaidia. Lakini unaonaje twende hata sasa hivi?
Shemeji, acha kuwa na pressure. Tutaenda jioni. Au sio dada?
Ni kweli ya kakaangu. Asante sana kwa kutupambania mpaka tumefikia hapa. Asante sana.
Sawa. Mimi ndio hivyo. Mimi siwezi nashukuru dadangu. Mimi na wewe tumezaliwa tumbo moja. Sio naja paka mshukuru. Mimi wajibu wangu dadangu. Maana unajua wewe ndo dadangu pekee.
Basi sawa, acha mimi nikapike tuwahi tule ili tuwahi kwenda kule.
Hapo penye ndo penyewe dadangu. Maana najua kipindi niko mwenyewe nilikuwa nateseka.
Haya, acha mimi niwaache.
Haya.
Sawa.
Mume wangu, nashukuru umenipambania sana mpaka nimefika hapa. Sasa hivi nashukuru Mungu nimepona, naendelea vizuri.
Wewe usijali. Na ilikuwa ni muhimu kwangu kukupambania wewe. Nisingefanya hivyo mimi, angefanya nani?
Ni kweli nafurahi umepambania kuhusu mimi. Pia nafurahi vijiji hivi vimeungana kuwa pamoja. Agamba na Ongole ni kitu ambacho nafurahi sana.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Kitendo cha kuhamia Ongole, ila sasa hivi nashukuru sana. Maana
Ilikuwa tu uoga wako. Si nilikwambia vile vijiji sasa hivi vimekuwa na amani.
sababu ilikuwa kunguru muoga kimbiza ubao wake. Na ndio maana nilikuwa muoga sana, ila kwa sasa hivi nashukuru.
Na vipi? Si nilikuacha hapa na kaka, ameenda wapi?
Yeye ameenda kidogo shamba hapo kuchimba miogo ili tupate kinywa.
Ah, hamna shida.
Si unajua asubuhi hii kwamba tunataka kidogo tushtue tumbo.
Wanakijiji wenzangu, Kwanza ni waombe radhi kwa usumbufu uliojitokeza kwa kikao hiki kifupi kwa ajili ya kijana wetu Dunia. Nimewaita hapa kwa ajili ya kumkabidhi zawadi kijana wangu. Dunia bwana, sogea. Huyu ni shujaa wetu. Nadhani mliona yote aliyofanya. Ametumia muda wake mwingi kwenda porini. Hatuna ubinafsi tena, si ndio?
Ndio.
Watu wa Ugamba na watu wa Ongole ni kitu hiki Kwa hivyo wote tushirikiane katika jema zuri, kwenye mazishi, harusi na kila kitu, si ndio jamani?
Kimoja. Ndio.
Dunia. Hiki kidogo chetu tulikuahidi kama wanakijiji.
Asante.
Tunakukabidhi wewe. Wewe ni shujaa wetu. Karibu sana.
Asanteni sana.
Niwaombe kitu au niombe rai kwamba sisi tushaungana sasa. Hivyo basi tuendelee kudumisha upendo wetu wa Wanagamba pamoja na Wanaongole. Tuwe ni kitu hiki, tushirikiane. Ndio maana unaona kijiji chetu kulikuwa hakuna mazao, lakini tuweza kutoka hapa tukaenda kijiji cha pili tukanunua mazao. Watoto wa kijiji cha pili wakaletea mazao. Mambo yanaenda kama hivyo.
Sawa.
Si ndio jamani?
Ndio.
Mama Kamoyo, una la kuongea?
Chifu, mimi sina la kuongea zaidi ya kushukuru.
Ndio.
Kwa kuwa sasa hivi wote tumeungana, tuko kitu kimoja.
Sawa sawa.
Ndio.
Bwana mama mamu hapa.
Mimi nafurahi sana kwa hiki kilichotokea.